Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii habari hapa. Nataka niwasogezee tu maoni ya watu na nini wanasema nini. Baada ya kwamba watu kuwa wamechunguza sana kuona kwamba timu yote ya Konde Gang pale ilikuwepo kwenye tukio la jana ambalo lilikuwa linafanyika pale Serena Hotel la Harmonize Konde Boy Mjeshi kumvisha pete ya uchumba mwanadada Kajala Masanja. Watu wengi sana wa Konde Gang walikuwepo, mpaka wapambe wa Konde Gang walikuwepo, Ibra, Chidi, Kili wote walikuwepo pale, lakini kasoro hawakumuona mtu mmoja tu ambaye ni Anjella. So Anjella hakuwepo pale. Watu bwana wameanza kushusha comment tofauti tofauti, na mimi nimefurahi nikaona wacha ni share na nyinyi bwana wana Together muweze kuona mawazo ya watu walivyo wakijinga. Kwamba bwana, kwa nini Anjella hakuonekana siku ya jana kwenye tukio kubwa kama lile la Kajala Masanja kuvishwa pete ya uchumba na Harmonize. Tunafahamu moja kati ya story ambayo Harmonize aliweza kutuambia ni kwamba Kajala ndo alikuwa mtu ambaye pia alimsaidia kumshawishi Harmonize kwamba amsaini Anjella haraka na mapema iwezekanavyo, kwa sababu Kajala alimuona ni binti ambaye ana kipaji alafu yuko mtaani na nini. So kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba Kajala alishiriki katika kuhakikisha kwamba Anjella anasainiwa pale Konde Gang. Kwa hiyo Kajala ndio maana anasema anamuita Kajala Masanja mama. Harmonize anaitwa baba. Kwa hiyo jana kwenye tukio la baba na mama wake Anjella, tukio kubwa kabisa, yeye hakuwepo. Kwa nini? Comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema jana Anjella hata kuwepo kwenye eneo la tukio. Why? Huyu akaja akasema kwamba kwani Wema alikuwepo? Huyu mwingine akaja akasema kwamba ulitaka awepo kwani yeye ndiye aliyevishwa pete, mbona mnataka kukuza mambo hivyo? Kwamba kwani Wema alikuwepo? Kwani Wema alikuwepo? Huyu akaja akasema kwani wewe ulimuona Mjerumani alikuwepo mpaka Anjella awepo? Mjerumani alikuwepo jamani. Kwa sababu kwamba kama hayupo nchini jamani, je? Huyu akaja akasema kwa hiyo unataka kusema nini kwamba unataka kusema nini labda? Anasema kwamba alikuwa anaumwa au kwamba alikuwa anaumwa na aliniambia mimi. Huyu akaja akasema kwamba Anjella alikuwa zake Nigeria na shoot na Tekno. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Tekno mbona alikuwa Rwanda? Watu wale, yani majibu pale pale. Kila pigwa hilo pigwa hilo pigwa hilo pigwa hilo pigwa hilo, au sio? Penda sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Ibra ulimuona? Akaja akasema Ibra alikuwepo wewe. Kwa sababu kwamba Anjella alikuwa hospital anaumwa mguu, wewe haujui au? Kwa sababu kwamba maskini tangu Konde Gang asema anampeleka India kwa matibabu hadi sasa hakuna matibabu aisee. Kwa hiyo alikuwa wapi sasa mpaka akuja kwenye shughuli ya bosi wake jamani? Mwingine akaja akasema kwamba mimi milioni 200 zimekataliwa mbona husemi? Huyu akaja akasema kwamba umekaa unasikiliza Soudy Brown haya na kwamba maneno ambayo hayana hata ushahidi. By the way, Soudy Brown alisema Kajala Masanja alipewa milioni 200 ili asiende kwenye shughuli, lakini akazikataa, akazitema nje, akaenda kuvishwa pete. Nitawaletea hiyo jamani habari. Kwa sababu kwamba hapo jana wasanii wakubwa wote wanapiga zao show nje, underground wanahangaika na mademu. Wasanii wakubwa wote wanapiga zao show nje. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Ibra alikuwa pia, Ibra alikuwepo pia. Wewe wapambane na muziki kaa, kwani ni lazima? Huyu akaja akasema kwamba walikuwa wote ni vile tu hawajatokea. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba matarajio yake iwe kama Mondi na Zuchu. Eti matarajio ya Anjella iwe kama Mondi na Zuchu. Kwa sababu kwamba Diamond mwenyewe Mondi mwenyewe kashabwagana na Zuchu. Kwa sababu kwamba alikuwa anaumwa miguu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba je, kama kasafiri. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa sisi tufanyeje labda. Kwa sababu kwamba hapo ndipo ujue kama ninyi ndio watu wa Instagram ni mabwege. Anasema kwamba wale watoto mapacha walotoroka kwa Kiba mliwaona, sasa mjue ni Kiki na mwanahalanga sijui mwana nini. By the way, alikuwa anasema kwamba kina Kili na Kina Killy na Chidi wote pia hawakuwepo, lakini walikuwepo jamani. Labda tu watu hamkuwaona. Walikuwepo wakafanya na mainterview ya kutosha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, kwa hiyo ndo unataka kusemaje labda kwamba naye anataka kiki kama ya Zuchu na Diamond. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hana shobo za kufatana fatana na bosi wake kama Zuchu. Kwamba bwana Anjella hanaga hizo harakati hizo, hanaga hizo shobo hizo za kufatana fatana, kila atakapokuwa bosi wake na yeye yupo. Huyu hapa anasema hanaga shobo za kijinga kiasi hicho za kufatana fatana yeye na bosi wake. Zuchu yuko busy na mambo yake. Sio kama Anjella yuko busy na mambo yake, sio kama Zuchu na Diamond Platnumz. Hatari kweli kweli. Hatari mno. By the way ni kwamba Zuchu na Diamond kama ambavyo nilisema wako wanafanya vile labda ni kibiashara zaidi, kwa sababu huwezi kujua mziki bwana una tekniki nyingi. Mziki una takiwa uje na kila kitu, na kila siku uje na kitu kipya ambacho kitawafanya mafans waendelee kukufuatilia. Kwa hiyo ndio maana hata Diamond pamoja na Zuchu akaamua kuja na style hiyo ya upenzi upenzi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nilimwambia achague kipi cha muhimu kati ya mimi na eneo la tukio, basi nikaona akafunga mlango mwenyewe. Haya bwana, huyu hapa anasema yeye ni mpenzi wake, kwa hiyo Anjella, au sio? Kwa sababu kwamba ameanza uchokozi uchokozi, anasema kwamba mnataka kuwagombanisha tu, kwa sababu kwamba kama alikuwa anaharisha. Mwingine akaja sasa kwamba alikuwa akitazama live jana YouTube, kwa sababu kwamba anakubali sana Konde Boy. Mwingine akaja akasema kwamba hata angekuwepo angefanya nini sasa? Pete salisha valishwa, hayo mengine ni yenu tu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.